Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28. Kwa wateja wa Dar es Salaam na wateja wa Mtwara, piga simu namba 0766 84 99 33.
Huu si mto wala si bwawa la samaki. Hii ni barabara. Ni barabara inayounganisha vijiji vya Ruiwa na Wimba Mahango vilivyopo kata ya Ruiwa iliyopo wilayani Mbarali mkoani Mbeya, yenye urefu wa takribani kilomita 5. Miundombinu ya barabara hii ni kama inavyoonekana katika kamera yetu. Adha hii ya usafiri si tu inawakumba watembeao kwa miguu, bali hata wale wenye vipando aina ya pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda na hata wale wenye magari. Awali eneo hili lilielezwa kuwa lilikuwa ni barabara inayopitika vyema wakati wote wa msimu wa masika na kiangazi, ingawa ilikuwa na dosari kidogo iliyosababisha kufanyiwa marekebisho ipitike kwa urahisi. Inadaiwa kuwa mkandarasi aliyepewa dhamana ya kufanyia marekebisho eneo hili alirundika kifusi na kulitelekeza. Hali hii ilisababisha wakati huu wa masika maji kutafuta mkondo wake ili kukwepa vifusi vilivyorundikwa na kutelekezwa katika barabara hii. La haula! Mkondo wa maji hatimaye ukazalisha bwawa hili. Makazi ya watu na mashamba yao vilisombwa na maji na kuachia majonzi na masikitiko makubwa wakazi wa maeneo haya. Hawa hapa ni baadhi tu ya wakazi wa maeneo haya wanapaza kilio chao.
Tulivyoathirika kulingana na maji yale, kufuatana na nyumba zetu, mazao yetu, tulikuwa tumelima maharage yalifukiliwa na maji.
Na hii imetokana na nini?
Imetokana na mkandarasi ambaye alikuwa ametengeneza, kwa sababu alikuwa ametengeneza tuta refu. Hasa lile tuta, mvua iliponyesha sana, lile tuta likabomoka, ndio likatengeneza hatari kwa sisi kwetu.
Okay, mmepata athari gani pale kutokana na ile hali?
Pale hasa nafikiri ni mazao tu ambayo tumeingiliwa tu basi. Zaidi maharage ambayo tulikuwa tumelima kwenye sehemu ambayo sio ya umwagiliaji kwa kutumia mvua. Kwa hiyo yalipojaa ndipo maji maharage yalipofukiliwa na mchanga.
Silika mpunga umefukiliwa kama nusu heka, mafuriko yametuingilia, yamebomoa nyumba za watu.
Na hili tatizo huwa linatokea mara kwa mara?
Hapana, limetokea kulingana walivyochimba barabara.
Ili barabara ilikuwa haiko vile.
Ilikuwa haiko vizuri, walivyoichimba ndipo ya mafuriko yalipotuingilia. Kipindi cha nyuma mafuriko yalikuwa hayaji kulingana barabara ilikuwa haina hitilafu.
Hii hitilafu imetokana na nini?
Kulingana na ubadiliko wa kuchimba barabara, wakawa wameitelekeza bila kuisambaza.
Kulikuwa na matuta, vifusi vya matuta pale.
Walikuwa wameweka upande mmoja, wamechimba upande mmoja, upande wa pili hawajachimba. Maji yale yakawa yamejaa, yakashindwa jinsi ya kupenyeza, yakaamua yafurike yaende kwenye nyumba za watu.
Kwa nyumba kiasi gani zimebomoka pale?
Ni nyingi mno, hazihesabiki.
Huyu hapa ni mwenyekiti wa kijiji cha Wimba Mahango, anaelezea changamoto zilizotokana na athari hii.
Kwa jina naitwa Hosea Michael Mwakasitu, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Wimba Mahango, kata ya Ruiwa. Changamoto iliyokuwepo kwenye kijiji hiki na jumla kwa kata ya Ruiwa ni changamoto ya barabara kuvamiwa na mafuriko ambayo yameathiri mpaka makazi ya watu. Lakini baada ya juhudi za kufuatilia kwenye serikali ya wilaya, uongozi wa wilaya, wakawasiliana na walivyowasiliana na mkandarasi wa kutengeneza barabara, ilionekana hakuna uwezekano wa kutengeneza barabara sasa hivi mpaka mwezi wa 5 kwa sababu ya wingi wa mafuriko. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ya kijiji cha Wimba Mahango pamoja na kata ya Ruiwa kiujumla. Shughuli za kilimo haijaathiri isipokuwa ni shughuli za kijamii, ikiwepo makazi ya watu kubomolewa, kubomoka na wengine kuyakimbia makazi ya.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii ambaye ni kaimu afisa mtendaji wa kata Ruiwa, Martin Mwangosi, anataja athari iliyosababishwa na hali hii.
Kiufupi ni kwamba hili ni eneo la Ilaji, kitongoji cha Ilaji, kijiji cha Wimba Mahango. Ni eneo ambalo kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba limeathiriwa pakubwa sana. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu, ni kufuatia mvua kali ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha, hususan mvua ambazo zilikuwa zinanyesha usawa wa Mbeya vijijini, kwa maana mvua zote ambazo zinanyesha kupitia Kupitia Inyala. Kumbe basi mvua zile zinavyonyesha maji yanakuwa yanakuja moja kwa moja. Sasa maji yale yameweza kuathiri pakubwa sana miundombinu ya hii barabara, na kwamba kiufupi hii barabara tangia mwanzo ilikuwa ipo chini ya halmashauri, lakini mwisho wa siku hii barabara imekuwa ipo kupitia waraka mpya ipo chini ya TARURA. Changamoto kubwa ambayo imezidi kuonekana hapa ni kwamba barabara hii ilianza kulimwa kipindi cha hiki kiangazi, jambo ambalo mwisho wa siku limekuwa kama halijasaidia na kwamba limepelekea kama sehemu sasa ya maafa. Maana kulikuwa kuna vikarabati vidogo vidogo vilikuwepo, lakini kufuatia ujenzi huu mpya, maana hata vile vikarabati vikawa vimeharibiwa. Lakini wakati taratibu zinaendelea za ujenzi wa hii barabara, mwisho wa siku ni kwamba ndipo mvua pia ikawa inaendelea kunyesha. Mvua iliyonyesha imeweza kuathiri miundombinu ya barabara kama ambavyo inavyoonekana hapa, lakini pia barabara kufuatia mvua hizo zilisababisha mafuriko ambayo yameathiri makazi. Kaya 91 zimeathirika, kwa maana kwamba nyumba zimebomoka kabisa kufuatia haya mafuriko. Lakini tunachoshukuru sana, mara baada ya taarifa pia kufika uongozi wa juu, kamati ya maafa wilaya ikiongozana na mkuu wa wilaya waliweza kufika kuja kuona hawa wananchi namna ambavyo wameweza kuathirika kufuatia mafuriko haya. Lakini sio tu kaya, pia kumekuwa kuna uharibifu mkubwa kupitia mashamba. Mazao mengi yameharibiwa, hususan mpunga, kwa maana kwamba kama tulivyosema, mvua hii imenyesha kutoka Mbeya vijijini. Maji yalivyokuwa nasafiri yameathiri takribani ekari 30 za mahindi kwa upande wa kijiji cha Malamba. Lakini tukiwa tunaendelea kushuka, yameathiri usawa wa mashamba ya mpunga, usawa wa mashamba ya Itumbi, Mahango, takribani ekari 72, ni kwa ekari 72 za mpunga.
Ekari
Ni kwa mujibu wa takwimu za maafisa kilimo, waliweza kupita na kuona maeneo ya mashamba ambayo pia yameweza kuathirika kufuatia mafuriko haya.
labda kuna jitihada gani sasa zimefanyika ili kuwafidia hao walioathirika na hali hii?
Kimsingi ni kwamba kamati ya maafa wilaya ikiongozana na mkuu wa wilaya ilifika kuja kuona hali halisi na takwimu zimepelekwa kwa idadi ya waathirika na majina yao. Tunaamini kwamba wilaya inaendelea na jitihada kuona namna gani pia wanaweza wakapata walau hata fidia.
Kutoka hapa katikati ya kijiji cha Wimba Mahango na Ruiwa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.